Chama cha Walimu CWT ni moja kati ya vyama vya wafanyakazi vinavyochukua asilimia kubwa ya watumishi wa umma na chenye ushawishi mkubwa katika shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini. Hivi sasa uchaguzi wa viongozi wa CWT unaendelea katika ngazi mbalimbali, wakati huo huo kikielekea katika uchaguzi mkuu. Mbele ya wanahabari jijini Dodoma, Rais wa CWT Mwalimu Leah Ulaya anatoa tahadhari dhidi ya vitendo vya rushwa.
Tunapokwenda kufanya chaguzi hizi tujiepushe na swala zima la rushwa. Rushwa ni adui wa haki kama ambavyo tunazungumza, kama ambavyo inafundishwa katika mashule yetu.
Katibu mkuu wa CWT Mwalimu Deus Seif naye anahimiza demokrasia katika mchakato huo.
Waache demokrasia ipatikane. Sitegemei kupata malalamiko kutoka ngazi ya wilaya au ya mkoa kwa mtendaji kwamba kuna mtu fulani kambagua, kuna mtu fulani amempendelea. Hili hatutalikubali, hatutalikubali kamwe. Na uzuri, katiba yetu, kanuni zetu ziko wazi kwa watendaji kwenye zoezi hili la kuelekea kwenye uchaguzi mkuu.
Amani, utulivu na umoja katika uchaguzi vikahimizwa.
Tunapofanya mambo yetu ndani ya chama cha walimu lazima tuyafanye tukiwa tuna hakika kabisa tunafanya bila kupinga taratibu zilizowekwa na nchi.
Waandishi wa habari wakataka kufahamu kuhusu hatua zilizochukuliwa dhidi ya malalamiko na kero za walimu wakati uongozi uliopo madarakani unaelekea ukingoni.
Kwenye swala la likizo, uhamisho, matibabu, masomo, kwa mujibu wa takwimu toka TAMISEMI mpaka Desemba hela iliyolipwa ni zaidi ya bilioni 40 zaidi.
Shabani Kwaka, TBC, Dodoma.